Nikikwambia kazi anayofanya Jeni, niahidi hautamwambia chochote kama mimi nimekwambia. Basi sawa. Mke wako Jeni anafanya kazi ya kuuza mwili wake. Mbona unashangaa? Basi samahani kama nimekosea kukuambia, lakini wewe ndio ulihitaji nikwambie.
Je, na wewe unaifanya kazi hiyo?
Mimi? Hapana. Mimi sifanyi kazi hiyo.
Asante kwa taarifa yako nzuri. Na hiyo ndio itakuwa talaka yake ya kuondoka kwenye maisha yangu na kuikaribisha zawadi nzuri iliyoletwa na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu. Karibu sana.
Asante sana. Na wewe pia karibu kwenye ufalme wa mapenzi yangu.
Wow.
Maumivu haya.
Kaka, majibu yako yametoka kuwa una uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito na unaweza ukapata mtoto zaidi ya mmoja.
Naam.
Yeah. Ningependa ungemleta mkeo naye tukaweza kumfanyia vipimo. Pengine shida iko kwake, lakini ikawa inatibika hiyo shida yake, anaweza akapata ujauzito naye.
Nesi, kwanza nikushukuru kwa vipimo vyako, kwa utaalamu wako na weledi wako. Kwenye swala la mke wangu, Nesi, tuna miaka 3 kwenye ndoa mimi na mke wangu, lakini hakuwahi kuonyesha dalili yoyote kuwa yeye ni mjamzito.
Johnson rafiki yangu, kwa sasa hali imekuwa ngumu sana. Au wewe unaionaje?
Ni kweli bro, lakini mi naamini Mungu atasaidia tu na mambo yetu yataenda sawa.
Oh, lakini dunia inaelekea sehemu mbaya sana.
Kwa nini unasema hivyo bro?
Wewe huoni dada zetu wanauza miili yao ili wapate pesa? Leo mida fulani nimempeleka Irene pale wanapofanyia biashara yao. Nimekuta wasichana wadogo wadogo hapo. Tena inavyoonekana hawajalizia kabisa. Yule Jessica amewadanganya. Inaonekana wamekuja hawajui wanakuja kufanya kazi gani. Wewe jamaa vipi? Kama umenyeshewa na mvua, shida nini?
Mi nipo sawa bro, sema nawaza kile ambacho umeniambia kuwa kuna wasichana wadogo wadogo sana wanajiuza. Naonea huruma sana kaka.
Usijali mzee, ni kuwa makini tu na wasichana wasije wakatuua na malazi.
Da, basi sawa kaka, tuendelee kupambana tu, Mungu najua ndo hivyo ata bless.
Haina shida.
One day yes.
Na huu ugomvi umekuwa ni wa kila siku sasa. Kila nikimwambia Tuje hospitali tucheki afya zetu, tujue nani mwenye tatizo. Mke wangu amekuwa ni mtu wa kupiga chenga sana swala kama hilo. Ndipo nilipochukua maamuzi mimi ya kuweza kuja mimi kama mimi. Kama unavyokumbuka nilikuja na rafiki yangu. Nilikuja na rafiki yangu hapa, tukachukua vipimo. Nadhani ukasema kwamba nisiwe na pressure, nisiwe na haraka, vipimo vitajiridhisha na majibu leo yametoka kuwa mimi ni mzima. Mimi nione tu kwamba haina haja ya kumleta yule mwanamke mahali hapa kuja tena kupima, kwa sababu kama mimi ni mzima, tuseme tu moja kwa moja yeye ni mgonjwa na hawezi tena yeye kubeba mimba wala kuzaa.
Sawa, mwanamke wako anaweza kawa na shida, lakini hiyo shida ikawa inatibika. Ushauri wangu naomba umlete. Yeah.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma.
Hivyo mwanamke una akili kweli wewe? Yaani mimi nagonga mlango na uko hapo umekaa umerelax kabisa, si ndio?
Lakini mume wangu nilikuwa na kazi.
Kazi ya kuchati na wagumba wenzio? Hiyo ndo kazi? Yaani at least ungekuwa humo ndani umelala chumbani. Eh? Uko hapa mwanamke usiyekuwa na haya, ujitambui, ujielewi. Na ndio maana nesi kasema wewe ndio mwenye matatizo. Wewe ndio mwenye changamoto. Muda wote naumiza kichwa kati ya mimi na wewe, nani mwenye tatizo? Wewe. Utasa wako usinifanye mimi nikaendelea kukosa amani humu ndani. Kila siku nakuimbia, kila siku naimba wimbo ule ule. Mke wangu twende tukacheki afya zetu. Mke wangu, nani mwenye tatizo kati yangu mimi na wewe? Halafu unanipiga chenga, unanizungusha. Kazi yenyewe sijui unafanya kazi gani? Wewe mwenyewe ni mpumbavu, hujielewi, hujitambui. Tasa mkubwa. Nagonga mlango huko hapo umekaa. Serious. Unajielewa? Umeolewa wewe? Unajua thamani ya kuolewa? Unajua thamani ya mume? Na kuuliza, unajua thamani ya kuitwa mke?
Malaya wewe.
Haya, na huyu mtoto anafanya nini hapa? Sasa saa ngapi? Huyu mtoto anatakiwa awe kwao na unatambua huu mtaa una mbwa wakali. Yuko hapa. Na wewe uko hapa, una kazi, una chat. Umeshindwa hata kukumbuka kwamba huyu mtoto aende nyumbani kwao.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe kama hutojali.
Uliza tu.
Nilikuwa nataka kuuliza tu kuhusu kazi kama ni nzuri au la. Maana naogopa sana.
Unazungumzia kuhusu kazi?
Lakini alikuwa anaangalia TV.
Wewe ni mpumbavu. Akipata madhara huko nje, unampelekaje huko nje? Unampelekaje nyumbani kwao? Na huko hapo una kazi, una chat mtandaoni. Umeziba masikio, mwanaume wako anagonga mlango, ametoka kazini tena ameenda kukuhangaikia wewe.
Siwezi kuendelea kuishi na malaya mgumba asiyejitambua, anafanya kazi mume hajui ni kazi gani anayoifanya mwanamke, halafu humu ndani anakaa na relax, ana enjoy. Wewe, mimi sio wa hivyo. Mimi sio wa hivyo wewe mwanamke wewe. Umeelewa vizuri? Na hapa nina hasira kubwa sana. Daktari kazipitisha kwamba mimi niko fit, niko sawa. Haya, humu ndani naishi na nani? Sinaishi na wewe. Huna hata chembe chembe ya kuitwa mama. Huna hata dalili za kuitwa mama. Wewe mtoto. Nyanyuka. Nisikize kwa makini wewe, sawa? Ukija mara nyingine kuangalia TV hapa, hakikisha muda wa kurudi nyumbani uende mapema, unanielewa? Sio kukaa mpaka sasa hivi unatambua kabisa kwamba hapo nje kuna mbwa wakali. Unatafuta balaa mimi na wazazi wako. Nakuuliza. Mara nyingine ukikaa hapa hakikisha unakumbuka muda wa kurudi nyumbani. Unanielewa? Nenda kwenu, nenda kwenu.
Abi. Abi. Mangu meo. Amka. Amka. Abi. Abi amka. Abi usifanye hivyo.
Abi. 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 Abi amka. Abi amka. Mungu wangu.
Abi.
Abi. Abi. Abi.
Amka.
Una hii kazi ni nzuri sana. Tena ina kipato. Unahofia nini sasa?
Hapana, si unajua tu mimi nimetoka kijijini.
Hapana.
Kwa unakuwa na wasiwasi, unajua hata kuugua hivi naogopa.
Hapana. Tulia.
Okay, poa. Bila mimi nikuache basi, nipo ndani.
Sawa. Ila sikia. Hii kazi ni nzuri sana, lakini kuwa makini.
Hakuna shida.
Abi, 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 mama, Abi, Abi, amka mama, amka. Abi, Abi. Abi, amka mama, Abi. Kwa nini unanifanyia hivi Abi? Amka uende nyumbani. Amka uende nyumbani mama. Amka.
Abi, mama nakuita. Abi.
Nini?
Mungu.
Abi, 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 amka, amka, amka mama, amka. Mama, amka, mama, amka, mama, amka, tuende nyumbani kwenu. Abi, amka, amka mama yangu, amka. Mke wangu Abi, Abi, Abi,
Abi, Mama nakuita, Abi, amka.
Mke wangu Abi, Abi. Amefanya nini Abi? Abi.
Abi, amka.
Abi, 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 Abi.
Karibu jirani. Karibu kiti.
Samahani jirani, umeniona mwanangu Abi?
Sasa kama Abi haonekani na huu mtaa unavyojua una mbwa wakali, asije akawa amemng'ata Abi.
Sasa atakuwa amekwenda wapi? Maana mtaa mzima nimemtafuta haonekani. Na hii nyumba ndio tumaini langu la mwisho, maana napenda kuja kuangalia katuni.
Lakini mimi Abi sijamuona kabisa hapa. Labda mjaribu kuwapigia mashoga zako huko.
Hamna, hayupo.
Sasa atakuwepo wapi sasa? Maana umepiga simu kwa mashoga zako hayupo na hapa hayupo. Atakuwepo wapi Abi?
Mwanangu Abi jamani.
Mungu wangu. Lakini jirani, usijali kuhusu hilo. Mimi na imani tu Abi atapatikana. Huenda ameletwa mashoga zako kwa wengine. Lakini mama Abi, kama Abi kapotea, unajua hapa mtaani kuna mbwa wakali sana.
Nampenda mwanangu Abi. Jirani, upo sawa kweli?
Niko sawa. Sema tu tukio la Abi kupotea limenipa wasiwasi sana. Maana Abi nilikuwa nimeshamzoea kwangu hapa tunaangalia katuni. Yaani sielewi mpaka sasa yuko wapi.
Jamani mwanangu.
Lakini jirani usijali. Mimi nitakupa ushirikiano wote kumtafuta Abi. Na imani atapatikana.
Sawa. Basi mimi ngoja niende.
Sawa jirani, karibu.
Asante.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu, maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nako.